Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mathayo Jackson, mchungaji kiongozi wa kanisa la PAG Endasak. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya namna ya pekee kwamba ametujalia kufikia Pasaka ya mwaka huu wa 2024. Na ndani ya Pasaka ya mwaka huu tumekuwa na semina hiyo. Na katika semina hiyo somo ambalo tumetembea nalo ambalo Roho Mtakatifu ametupa ni nguvu ya agano la msalaba. Na kwa nini kunakuwa na agano? Agano limekuwepo kwa sababu ya anguko lililotokea katika bustani ya Eden. Mungu akaweka mpango wa kumkomboa mwanadamu. Mpango huo wa ukombozi umepita katika mchakato wa maagano tofauti tofauti. Tumeona jinsi ambavyo Mungu aliweka agano pale katika ile bustani ya Eden. Sasa neno la unabii katika Mwanzo 3:15 kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa uzao wa nyoka. Neno hili la unabii tunaona jinsi ambavyo lilianza kufanyia kazi hasa pale ambapo Mungu alikuja kuweka agano na Nuhu. Agano na Nuhu lilikuwa agano la neema, na neema yake ilisimama katika kuamini na kutii. Lakini tunaona agano lingine Mungu alikuja kuweka pia na Ibrahim. Na hili agano pia na Ibrahim bado lilisimama katika kuamini na kutii. Na tunakuja kuona agano lingine ambalo alikuja kuliweka na Musa. Hili lilikuwa agano la sheria. Na agano hili pia lilikuwa limesimama katika nguvu kubwa ya kutii. Tunakuja kuona jinsi ambavyo Mungu anakuja kuweka agano lingine na Daudi. Hasa pale Daudi alipokuwa amewaza moyoni mwake kwamba ataijenga nyumba ya Mungu. Mungu akamwambia, nitaijenga nyumba yako. Na agano ambalo liweka na Daudi ni kwamba uzao na enzi na ile fimbo ya kifalme haitaondoka kwako. Tunakuja kuona jinsi ambavyo agano hilo linathibitishwa kwa ule uzao wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa linapotimia neno la kinabii la Yeremia 31:31 kwamba nitaweka agano jipya na wewe. Hili agano jipya linapokuja kuwekwa, linawekwa kwa kupitia Yesu Kristo. Na tunaliangalia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Na baada ya hapo tunakuja kuona jinsi ambavyo agano linakuja kuthibitishwa kwa kupitia Yesu Kristo kwenda katika msalaba wa Kalvari. Siku ya leo katika ibada ya Ijumaa Kuu tulijifunza katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 27 mstari ule wa 45 mpaka 51. Tuliona ishara na alama saba za kuthibitisha nguvu ya agano la msalaba. Ishara na alama ya kwanza ambayo tunaiona, ambayo ilithibitisha hiyo, ni giza kuu kutoka saa 6 hadi saa 9. Hii yote ni kuthibitisha kwamba mkuu wa uweza, mfalme wa wafalme, yeye ambaye majira na nyakati ziko mikononi mwake, yuko msalabani. Kwa wakati wa utulivu wa matengenezo mengine mapya ya kumtoa mwanadamu kutoka katika laana ya dhambi na kumhesabia haki kwa njia ya imani, upendo na utii. Tunaona ishara na alama nyingine ni pazia la hekalu kupasuka. Pazia la hekalu kupasuka, tunaona jinsi ambavyo huyu alienda msalabani kulithibitisha agano lake kuwa imara na kuwa ni agano la tofauti na lenye nguvu. Pazia la hekalu lilipasuka kuthibitisha kuwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mpatanishi Yesu Kristo. Neno hilo tunaliona katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Ishara namba 3 ambayo tunaiona ni nchi ikatetemeka. Kwa nini nchi ilitetemeka? Ni kwa sababu Bwana wa mabwana, yeye ambaye ni muumbaji, akiwa msalabani anaweza kutetemesha misingi yoyote. Ni kuashiria kazi nyingine mpya ya ukombozi ambayo anaenda kuifanya, na tunaona katika Zaburi ya 97 na mstari ule wa 4. Lakini namba 4 tunaona miamba ikapasuka. Hii ni katika Zaburi ya 78 mstari wa 15. Yesu anajithibitisha kama mto wa maji ya uzima. Hasa miamba inapotikisika tunaona chemichemi zinatoka. Pale alipomwambia pia mwanamke wa Kisamaria, hakika mimi ndimi maji ya uzima. Laiti ungelijua unaongea naye, ungelitaka akupe maji ya uzima. Namba 5, tunakuja kuona jinsi ambavyo Yesu ana uwezo wa kuhuisha na kufufua. Alama na ishara, tunaona makaburi yalifunuka yakawa wazi. Ni alama ya kuashiria kwamba katika agano hili lenye nguvu makaburi yaliweza kufunuka, na ndivyo ambavyo pia hata kaburi lake yeye halitabaki kuwa limefungwa, bali atafufuka kama alivyosema. Na jambo lolote lile ambalo limekufa linaweza kufufuka. Tunaona maneno haya ya unabii katika kitabu cha nabii Ezekiel 37 mstari wa 12 na 13. Lakini tunaona kitu kingine kwamba jinsi ambavyo yeye ni mtoa uzima, mtia uhai, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliokuwa wamelala, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi. Alama ya kuonyesha kwamba vile ambavyo atakuja kulichukua kanisa, yeye wakati wa parapanda yake itakapolia, miili ya watakatifu itafufuka. Maneno haya tunaangalia katika waraka wa Paulo kwa Thesalonike, waraka ule wa kwanza na sura ile ni ya 4 na mstari wa 16. Yeye ndiye anayeweza kufufua na kulichukua pia kanisa. Lakini ishara na alama ya namba 7 ya kuonyesha kwamba ni agano lenye nguvu, agano la Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, ni ukiri, hasa pale askari walipokiri na kusema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Lazima kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kama walivyokiri siku ile alipokuwa msalabani, ndivyo ambavyo hata baada ya kufufuka inapaswa kila mtu akiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Tunapata maneno hayo katika barua ya Paulo kwa Warumi sura ile ya 14 na mstari wa 11 kwamba kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo agano hili lina nguvu, limebebwa na kufunikwa na ishara 7 tofauti na maagano mengine. Agano imara, agano la ukombozi, ni pale Mungu alipotimiza kusudi lake la kumkomboa mwanadamu kutoka mauti ya milele na kumweka katika uzima wa milele. Hii imebebwa na mambo makubwa matatu: kumpenda yeye. Katika agano hili ni muhimu kumpenda, lakini ni muhimu kumwamini, ni muhimu pia kumtii. Mtu akisimama katika kulitunza agano hili, katika kumpenda Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu, na kuamini moyoni mwake na kutii neno lake, atakuwa analitunza agano hili, na siku ya mwisho Mungu atamfufua na kumpeleka katika uzima milele. Asante sana, niwatakie heri ya Pasaka. Kwetu tumejifunza hayo. Mungu wa mbinguni awabarikini sana. Amen.